Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Nikakutana na kijana mmoja wakati wa vita ya Kongo, wazazi wake walikimbilia polini. Kule polini mama akiwa ndo amejifungua siku ya kwanza, amejifungulia polini, na ndio mabomu yakaanza kulipuka. Akakimbia kuokoa maisha yake na watoto waliokuwa anaweza kukimbia nao. Kale kachanga akashindwa kukabeba, akakaacha pale msituni. Kwa hiyo walipokimbia huku nyuma wakaja nyani, hawa nyani wa msituni, wakakaokota kale katoto, wakaenda nako huko kwenye miti. Fikiria nyani. Nyani wakaanza kukalea kale katoto, wakaanza kukalisha matunda, si kukalisha nini, katoto kachanga. Kalikuja kuokotwa na watu wa Red Cross akiwa na miaka 7. Ndani ya miaka 7 hajawahi kumuona mwanadamu. Na hata alikuwa hajui, kwa sababu wale nyani walikuwa wamemlea, wanamficha kwenye machaka kule, wanamletea chakula, wanamletea maji, wanamlea kama wanavyolea vile vitoto vya nyani. Hakulelewa kama mwanadamu kwa sababu alilelewa na nyani. Kila kitu nacho, kama ambavyo yule nyani analea watoto wake, na ndivyo alikuwa analea yule mtoto. Kwa hiyo mtoto akiwa na miaka 7 alikuwa hajui kuongea, alikuwa hajui jina lake, alikuwa hajui kuwasiliana na watu, alikuwa hawezi kukaa na watu. Wakati wamemchukua watu wa Red Cross, wamekuja wanamchanganya na watu, anatoroka, anakimbilia polini. Ni mwanadamu kwa nje, lakini ni nyani kwa ndani. Ndani anajitambua kama nyani, huku nje ndio amebeba features za mwanadamu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa mahouse girl na wazazi. Mtoto anapozaliwa, chochote kitakachokuja karibu yake ndivyo atakavyokuwa. Mtoto akizaliwa, umemaliza miezi 3, umemkabidhi house girl, umeenda kwenye kazi zako, wewe unakuja dakika chache tu, ameoga, amekula, haya, huna time naye. Tabia za mwanao hazitakuwa zako, zitakuwa za Ashura. Atafanya kama Ashura, ataongea kama Ashura. Mkeo hajamaliza kuongea umeshajibu, mumeo hajamaliza kuongea umeshajibu. Maandiko anasema wewe ni mpumbavu. Kila mtu ambaye anakukatisha kuongea, ukishaona unaongea afu mtu anakukatisha kabla hujamaliza point, maandiko anasema huyo mtu ni mpumbavu na aibu ni kwake. Yaani ni mpumbavu na anatia aibu. Yakobo sura ya 1, sura ya kwanza mstari wa 19. Yakobo 1:19, maandiko yanasema hayo mnayajua tangu ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Ukiwa mwongeaji sana kuliko kusikiliza, utakuwa mwepesi kukasirika. Mojawapo ya kipimo cha kugundua mtu mwenye tatizo hili ni kuangalia kiwango chake cha kukasirika. Kidogo tu ameshakasirika, maana yake ni kwamba hana uwezo wa kusikiliza. Kwa sababu kanuni inasema ukiwa mwongeaji sana kuliko kusikiliza, utakuwa mwepesi wa kukasirika. Ukiwa msikilizaji sana kuliko kuongea, itakuchukua muda mrefu kukasirika. That is the principle. Mithali sura ya 12 mstari wa 15, maandiko yanasema njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza ushauri. Mpumbavu anaona kila kitu kiko sawa, yani anachokiona yeye, mipango yake yeye anaona iko sahihi, manake imenyoka machoni pake mwenyewe. Lakini anasema bali aliye na hekima husikiliza mashauri. Kwa hiyo listen, sikiliza ushauri wa mkeo, sikiliza ushauri wa mumeo. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ni kikwazo cha pili. Sema viko vitano. Kikwazo cha tatu. Kikwazo cha tatu cha mawasiliano katika ndoa. Kuwa na kazi nyingi kupita kiasi baina ya wanandoa.
Kikwazo cha tatu ni kuwa na kazi nyingi, shughuli nyingi, biashara nyingi, mishemishe nyingi baina ya wanandoa. Shughuli nyingi kupita kiasi huchangia kuharibu mawasiliano katika ndoa na mwisho kuiharibu ndoa yenyewe. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 22. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 22, maandiko yanasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda wa Israeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Eli alikuwa ni kuhani, mchungaji, mtumishi wa Mungu. Lakini Eli alikuwa busy. Eli ni miongoni mwa, anawakilisha watu ambao wako very busy. Kazi nyingi, iwe za huduma, iwe za kazini, iwe za biashara, anawakilisha watu ambao ni busy people. Eli alikuwa busy sana. Na hapa nimeandika jambo la kwanza tunaojifunza chini ya kikwazo namba 2, namba 3, jambo la kwanza kama unaandika. Eli alikuwa ni kuhani aliyekuwa busy sana na huduma kiasi kwamba hakuwa anapata muda wa kukaa na familia yake na kuielekeza yapasayo. Busy man. Alikuwa yuko busy kiasi kwamba hakuwa na nafasi ya kuwa na muda na familia. Hakuwa anakaa na familia yake kuongea au kufanya mipango au kuwapa direction. Jambo la pili tunajifunza, wanandoa wengi leo wapo busy kama alivyokuwa Eli. Wana shughuli nyingi kiasi kwamba muda wa kukaa na mwenzi wake wala watoto wake hana. Na hiyo ni hatari kubwa sana kwa ndoa na familia. Muda wa kukaa na watoto. Unakaa na watoto saa ngapi? Unakaa na muda, unakaa na mkeo saa ngapi? Unakaa na mumeo saa ngapi? Kikwazo kinacholeta ukakasi kwenye ndoa, moja ya vikwazo kinacholeta ukakasi kwenye ndoa ni shughuli nyingi, kazi nyingi ambazo hazina limit. Hakuna siku kazi zitaisha. Amna. Amna. Kila siku zitaongezeka. Ukifanikiwa hapa utaongeza kamradi kengine. Ukifanikiwa kamradi kengine utaongeza kamradi kengine. Shughuli zitaongezeka kila siku. Kazi zinatakiwa ziwekewe mfumo, utaratibu, kwamba hapa lazima, hapa leo sifungui kompyuta. Leo ni mimi na watoto. Hapa leo sifanyi shughuli zangu, ni mimi na mke wangu. Ni mimi na mume wangu. Hamna biashara, hakuna batiki. Batiki weka pembeni. Batiki langu leo ni moja tu, mume wangu. Muite kabisa, my dear, njoo leo wewe ndo batiki langu. Njoo nikuchemshe huku. Kazi hazitaisha. Na jambo la tatu tunasema tabia mbaya za watoto wa kuhani Eli alizisikia kutoka kwa watu wa nje. Ndio walikuwa wakimjulisha na kumwelekeza juu ya tabia za watoto wake zinazoendelea. Yeye mwenyewe alikuwa hana habari. Maandiko yanasema Eli alikuwa hajui tabia za watoto wake. Ila majirani walikuwa wanakuja na jamani, nimesikia habari za watoto wa Eli. Mzee, umesikia habari za watoto wako? Watoto wako wakija hekaluni wanawakamata wale mashemasi waliokuwa wanafanya huduma pale hekaluni, wanawalazimisha, wanawabaka, wanafanya nao mapenzi kwa nguvu hekaluni, malangoni pa hekalu wanafanya uchafu huo. Eli hajui, watu wa nje ndo wanamwambia tabia mbaya za watoto wake. Wababa wako bize, hawajui tabia za watoto wao. Wababa wako bize, hawajui tabia zinazoendelea katika familia. Vijitabia vimejitokeza tokeza, you don't know. Kazi ya baba ni kukemea. Kule mimi nitakuja kukuonyesha nguvu ambayo baba amebeba. The discipline iko kwa baba. Baba akisema we we we, hiyo inaenda, hiyo we inaenda mpaka ndani. Mtoto anaikumbuka hata akija kuwa mtu mzima. Baba alisemaga usifanye hivi. Sasa baba kama yuko bize, atakaa na watoto saa ngapi? Atagundua vitabia tabia gani vilivyojioteza kwa watoto? Atavigundua saa ngapi? Kama yuko busy wakati wote anatafuta hela.
Watoto hawahitaji hela tu. In fact, kitu kikubwa sana ambacho mtoto anakihitaji katika maisha yake ukimuuliza, it's the love from the parents. Upendo. Hajali shule nzuri, hajali elimu, hajali nini, love first. Kwa sababu hivi hizi hela yeye mwenyewe anaweza akazitafuta. Yeye mwenyewe mtoto anaweza akaja kuwa mtu mkubwa hata kama hujamsomesha. Kwani leo hujaona watoto hawajasoma, leo ni watu wazima, wana mabiashara zao, wana mamigodi, wana nini, wamefanikiwa na hana darasa hata moja. Mtoto atatafuta tu hela zake, lakini apate maisha, apate utu, ujenge ule utu wake kwanza. Hela atazitafuta. Tuko busy kiasi kwamba watoto hatujui tabia zinazoendelea kwa watoto, na hiyo ni hatari. Hatujui, hatuna muda. Na jambo la nne, tabia mbaya za watoto Eli alizisikia, nimesema. Jambo la tano, wanandoa wengi leo hawajui sana mambo yanayohusu wenzi wao wala watoto wao. Wanapata taarifa za wenzi wao kutoka kwa kusikia kwa watu. Mke wako alipita hapa akasema nyumbani kuna shida. Mke wako nisikia anasema kuna mtoto mmoja mwanao sijui yuko hivi na hivi. Baba hana habari, mama ameongea kule pembeni, watu tu wanakuja kumwambia baba, mkeo alisema 1 2 3. Bize. Kazi ni nyingi, huchukua nafasi kubwa ya mawasiliano katika ndoa. Hakuna siku kazi zitaisha. You must plan. You must arrange. Mimi, ngoja niwaambie, mimi pia niko busy. Yaani katika watu ambao unaweza ukawafikiria wako busy, mimi hapa mmoja wapo. Very busy. Nikikupa ratiba yangu ya siku inavyoenda mpaka inaisha, kwanza utanionea huruma. Utanionea huruma. Jana nimeamka asubuhi nikaenda mahali. Kwanza jana nililala usiku wa kuamkia jana nililala saa 9. Nililala saa 8. Asubuhi nikaamka nilikuwa naenda huduma mahali. Katoka pale nikaja ofisini. Nikatoka ofisini pale kaenda kufanya huduma zingine mjini huko. Kurudi tu nachukua Biblia na nini nakuja hapa kwenye semina. Nimetoka hapa kwenye semina nimeenda ofisini. Sio nimeenda nyumbani, nimeenda ofisini. Nimekaa ofisini pale mpaka saa 4:30. Nikatoka ofisini. Najaribu kukupa tu picha upate uone. Saa 4:30 nikatoka ofisini nikaenda, sio nikaenda nyumbani hiyo saa 4:30 nikaenda studio redioni mpaka saa 6. Saa 6 nikatoka studio nikaenda nyumbani. Kafika nyumbani kule nilikuwa nina somo ambalo ninatakiwa nifundishe leo asubuhi na nilikuwa sijaliandaa mpaka jana saa 6 usiku. Kwa hiyo nikafika nyumbani nikaoga haraka haraka, nipa chakula nikala, nikawasha kompyuta nikakaa kuanza kutengeneza somo ambalo nimelifundisha leo asubuhi mpaka saa 9 ndio nikalala. Na kwa sababu ilikuwa ni studio, ni redioni asubuhi natakiwa kule East Africa. Kwa hiyo nimeamka tena alfajiri kuwahi foleni ili saa 1:30 niwe nishafika studio. Kwa hiyo 11 nilikuwa niko macho. Nimelala saa 9, 11 niko macho. Nimekimbizana kimbizana kimbizana, nimeenda studio nimemaliza, nimetoka pale ofisini tena kufanya kazi tena, saa hizi niko hapa, nikitoka hapa tena naenda ofisini, nikitoka ofisini naenda tena studio, nikitoka studio naenda nyumbani. Kesho naenda ratiba zingine. Sasa mimi nakaa na watoto wangu saa ngapi? Kama hiyo ndo ratiba yangu. Mimi nakaa na mke wangu saa ngapi? Najiuliza kama hiyo ndo ratiba yangu. Na kuna wakati nafanya semina 3 au 4 kwa siku katika maeneo tofauti tofauti. Unakuta mmoja anafanya Temeke, nyingine sijui Gongo la Mboto, nyingine sijui Sinza. In one day semina 3. Sasa mimi familia yangu nakaa nayo saa ngapi? Shughuli zangu hazitaisha. Huduma zangu hazitaisha, makongamano hayataisha, semina hazitaisha. Kwa hiyo mimi lazima nipange. Kwa hiyo familia yangu mimi iko kwenye ratiba. Kama ambavyo mchungaji kanialika nikaiweka semina yake kwenye ratiba, sijui na yule mwingine naye kanialika na semina yake naye nikaiweka kwenye ratiba, na ile huduma ya kule nayo nimeiweka kwenye ratiba, familia yangu pia iko kwenye ratiba. Kwa hiyo katika ratiba nina siku za kucheza na watoto. Hii ni michezo na watoto. Nina siku za kutoka kutembea na watoto, kuzurura tu huko, sio outing kwamba tunaenda kula mahali. Ile tu kwamba tunatembea, tuna barabarani tunaongozana, sio na gari, tunatembea tu kwa miguu, iko ndani ya ratiba. Kuna siku ambayo tunaenda outing kula chakula cha ncha pamoja na watoto nje, hiyo iko ndani ya ratiba. Kuna siku ambazo tutatembea na watoto kwenda mbali kabisa huko ambako hakuna Hakuna, sio Dar es Salaam, sio wapi, na watoto. Iko ndani ya ratiba. Juzi nilimchukua kijana wangu nikamwambia tutaenda kutembea, nitakupeleka shuleni ambako mimi nilisoma. Mimi nilikosoma sekondari. Mazingira magumu, shida nilizopata nini, nitakupeleka ukaone. Haikuwa huduma. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nimfundishe mtoto. Mimi niko busy, niko na nini, lakini bado kama baba napaswa kutumia nafasi yangu kuambukiza baadhi ya vitu kwa watoto wangu pia. I have to spend time with them. Kwa hiyo nikatoka nao wote, familia nzima, tukaenda mpaka Mbeya kule tukakaa. Baada ya siku mbili nikamwambia nyinyi mama na watoto wengine, nyinyi kaeni hapa, naondoka mimi na kijana tu na dereva. Twende huko wilayani. Tukaenda huko Tukuyu huko nikosomaga mimi Mwakaleli. Kaenda Mwakaleli Kandete. Nikamwonyesha mazingira ya shida na nikamwambia, na wakati tunaenda kwenye gari, tuko kwenye gari zuri, namwambia mimi nilikuwa napanda malori, hakukuwaga na basi. Tulikuwa tunapanda malori, ukikuta lori unaning'inia juu ndio linakupeleka shuleni, sio gari. Mimi sikupandaga school bus ambazo wewe unapanda leo. Haya malori ndio alikuwa ananipeleka kule. Hii ndio barabara tulikuwa tunakwenda. Nikampeleka mpaka bwenini nilikokuwa nalala. Kaenda kwa mkuu wa shule nikamwambia nimekuja kutembea, wakanipa kibali nizunguka shule nzima mpaka mabwenini. Nikamwambia unaona kitanda hichi? Hapa ndo mimi nilikuwa nalala. Unaona hapa, hapa ndo tulikuwa tunaoga, hamna milango, hamna nini, hapa ndo tulikuwa tunaoga. Nikampeleka mtoni, nikamwambia hapa ndo tulikuwa tunaoga na kufua nguo. Hakuna mambo ya kufuliwa, tulikuwa tunafua wenyewe na tunafua mtoni. Nikamwambia hapa hii shule tunajenga wenyewe, tunabeba mawe, tunapeleka shuleni kwenda kujenga. Hizi ndo kazi ambazo tulikuwa tunafanya. Ukiangalia kwa haraka haraka, kwanza ni kupoteza muda, afu ni kupoteza hela. Kwa sababu kutoka Dar es Salaam kwenda Tukuyu bei gani? Halafu mnaenda mnakaa siku kadhaa, lakini kuna kitu nakijenga kwa mtoto. Kwanza nataka nipate muda wa kuspendi na yeye, kwa sababu anarudi shuleni. Nataka akirudi nyumbani niwe na muda naye, wakati wa kutoka naye. Kwa hiyo haijalishi shughuli zako, lazima upange, na usipopanga haitakuja automatic. Nafasi haitajitokeza tu eti kwa sababu unatakiwa ukae na watoto. Lazima uiarrange kwamba pamoja na bize zangu nyingi nitapanga muda wa familia yangu. Na uko muda wa familia, uko muda wa mwenzi wako. Kwa hiyo lazima upange, mimi na mke wangu, na siku ambayo si ya watoto, ni mimi na mke tu. Only two of us ndio tunatoka, ndio tukaongee, ndio tukae. Hata kama ni nyumbani watoto wako kule, mimi na mke wangu ndio tumekaa hapa, tunakaa tuongee. Sio mambo ya huduma, mambo ya maisha. Nimsikilize ile nilikuwa nazungumza jana, feelings zake, anaumia juu ya nini, anafurahi juu ya nini. Alafu hatua ya pili unamuendea kufanya sasa ile research, kutafiti, kwa nini hayuko sawa? Kwa nini anaumia? Kitu gani kinamuumiza? Kitu gani kinamtafuna humo ndani? Kutafuta. Na mara nyingi ukimwambia akwambie, hata kwambia. Kwa lazima uwe na mbinu nyingi, lazima ufuatilie mara kwa mara mpaka siku utakayopata ukweli halisi, kwa nini hana furaha. Nataka kumuona mume wangu yule aliye na furaha. Nataka kumuona mke wangu yule aliyekuwa anacheka. Nataka kumuona mke wangu yule tulikuwa tunataniana wakati wa uchumba. Nataka kumuona mume wangu yule ambaye tulikuwa tunakimbizana wakati wa honeymoon. Leo hii mbona ni tofauti? I want him back. I want her back. Nimsikilize ile nilikuwa nazungumza jana, feelings zake, anaumia juu ya nini, anafurahi juu ya nini. Time together. Kwa hiyo tunasema pange muda wa kuwa pamoja, outing together. Mjenge mazoea ya kutoka nje, kwenda kula chakula pamoja, kwenda kujifunza pamoja, semina, kwenda kwenye semina mbalimbali pamoja, kama ni matamasha pamoja, wewe na mke wako, wakati mwingine wewe na watoto. Kuna outing nyingine ambayo inakuwa ni mimi na watoto tu. Kuna siku zingine inawahusu watoto wa kike tu, kwa hiyo wa kiume wanabaki nyumbani. Inaitwa Daddies and Girls Outing. Kwa hiyo mama yao nyumbani, wavulana nyumbani, wa kike tu ndio natoka nao out. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka niongee nao kama mabinti, kuviambukiza kwa mabinti. Kuna siku nyingine nataka niongee na wavulana tu, na kuna siku nyingine inabidi niongee nao wote, natoka nao wote, watoto wote bila mama yao. Na kuna zingine nataka na mama yao tu bila watoto. Iko ndani ya ratiba. Hata kama uko busy namna gani, Mungu atakudai kwa watoto aliokupa.
Kuna wamama hawana watoto mpaka leo. Wewe umepewa wawili, watatu, wanne, watano, unawafanyia nini? Kuna watu wanalia mpaka leo hawana watoto. Kuna watu wanalia mpaka leo hawana mume. Wamama, mnajua kama kuna watu hawajaolewa, hatamani kuolewa, alafu Mungu akupa wewe mume, wewe unamfanyia nini mume? Kila siku uko busy, unasema uko kwenye biashara, uko busy, uko busy, una time na mume wako. Kila siku kazini, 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 una time na mume wako. Kuna watu wanatamani wapate huyo mume. Sasa nikimpata mume mimi, yani nitaspendi muda naye, nitakaa naye. Kuna watu hawana mke mpaka leo. Kila anayemchumbia anamkataa, kila anayemchumbia anamkataa. Wewe kakukubali. Umpi time. Tumia muda wako vizuri. Kama ni mama, mume umepewa ni zawadi. Tena nyinyi wamama ndo kabisa, afadhali na wanaume. Kwa sababu wana research wanasema population ya wanawake ni kubwa kuliko ya wanaume. Yaani wanawake duniani waliopo wanasema ili kila mwanamke anayestahili kuolewa aolewe. Tuseme dunia nzima kila anayestahili kuolewa aolewe, inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne. Ndio wanawake wataisha. Yaani kwa idadi ya wanaume walioko duniani sasa hivi, ili wanawake wote waolewe, inabidi kila mwanaume apewe wanawake wanne. Ndio wanawake wataisha. Kwa hiyo wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kuna wanawake kila mahali wanazunguka wanakodoa kodoa macho, nitapata wapi mume? Nitapata wapi mume? Hakuna siku ambayo wote wataolewa, haiwezekani. Kwa hiyo wengine walishakata tamaa, wanasema bwana, mimi sasa hivi mume sipati, tutafanyaje sasa? Ndio wanasema tutabanana humo humo. Hao wachache. Wewe unamzingua zingua, unamuona hana faida, hana maana. Kuna wenzako wanasema aje huku nimuonyeshe mambo, aje huku nimkamate. Zingatia hilo.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.